Tumeanza msimu mwaka huu, tumeanza vizuri kwa kumfunga kila anayekuja mbele yetu. Basi vivyo hivyo kwenye tamasha la Kizimkazi, kwenye mechi yetu siku ya Ijumaa, jukumu letu ni moja tu, kwenda kuwapelekea wembe. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae.
Tayari tu si?
Mko tayari eh? Au hata leo ichezwe? Inawezekana mheshimiwa? Sisi tuko tayari. Mko tayari? Kwa hiyo ndugu zanguni, tujiandae kweli. Hatuendi kwenye mechi ya kirafiki.
Kabisa.
Tunakwenda kwenye mechi ya kuwania ubingwa. Tunakwenda kwenye mechi ya kuipigania heshima ya Simba.
Kabisa.
Popote pale ambapo utaitwa mwana Simba, jukumu lako ni kuiweka Simba mbele. Ni kwenda kucheza kweli, hakuna kutaniana, hakuna kuchekacheka. Baada ya dakika 90 ndio tutarudi tena katika maisha yetu ya kawaida ya Kimakunduchi, ya kuzungumza Kimakunduchi. Lakini ndani ya dakika 90 itakuwa ni kazi kazi. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niwaambie tena watu wa Makunduchi, watu wa Kusini Unguja, hili tamasha la Kizimkazi ni neema kwetu. Ni jambo ambalo tunapaswa kulishikilia kwa nguvu. Ni jambo ambalo kwanza linatukumbusha utamaduni wetu. Ziko jamii nyingi za Kitanzania ambazo tamaduni zao zinapotea kwa kasi. Wanasahau watu tamaduni zao. Lakini kupitia Kizimkazi Festival inatukumbusha sisi utamaduni wetu. Lakini kama haitoshi, inatuweka pamoja watu wa Makunduchi. Na kuwa pamoja ndio msingi wa taifa lenye maendeleo. Na ndio maana Simba Sports Club kwa kufahamu yote hayo tukasema nguvu
moja.
Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nisisitize tena na tena kwa wale ndugu zangu wa Simba, twende tukafanye kazi kweli siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, twende tukapate ushindi. Ukiachilia mbali zawadi ya shilingi milioni 5 ambayo tutaipata, lakini kuna heshima tunakwenda kuisimika, ambayo heshima hii itadumu milele na milele. Kama hivi leo tunavyosema tumemfunga mtu Tanga kwenye ngao ya jamii. Heshima hiyo itabaki milele na milele.
Kabisa.
Wakisingizia penati penati, tunawakumbusha 2-0 za Kibu Dennis. Kwa hiyo historia inabaki, na historia hii itabaki ya kwamba kwenye mechi ya kwanza ya Kizimkazi Festival washindi wa kwanza ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tujiandae kweli. Lakini kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Wanu, nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wanasimba wa eneo hili la Makunduchi. Wakati tunafanya kampeni zetu kuelekea wiki ya Simba, kuelekea Simba Day, siku tunafanya uzinduzi pale Buza, tawi la Tuwe Mfano lilituma watu wao wakaja Dar es Salaam. Na wakakaa wiki nzima hadi wiki ya Simba, wakafurahia siku ya Simba kwa maana ya Simba Day, wakaniona naingia na ngamia. Naweza nikapata ngamia? Mwandae. Kwa hiyo hongereni sana. Makunduchi sio karibu, lazima tuelezane ukweli, ni mbali kweli kweli. Lakini kwa sababu ya Simba mkaamua kuja kuifata Simba yenu. Asanteni sana na hongereni sana. Lakini asante nyingine kwa wana Simba wa eneo hili, hata kama mtu atakuwa amevaa jezi ya zamani, lakini amevaa jezi original. Nimeona jezi nyingi feki sana hapa wamevaa ndugu zetu wa nyuma mwiko. Atazungumza msemaji wao. Na hii ni serious kweli kweli.
Tuachane na hizo jezi, zinaipotezea klabu mapato. Jitahidi, jimeki unavyoweza, nenda kanunue jezi yako. Watu wa Simba Sports Club mmetisha pakubwa, wote mmevaa jezi zenu original, hata kama ni ya zamani, si yako, alafu si original kuliko ukavaa feki.
Sawa sawa.
Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Ni tukio limekuwa la ghafla, lakini tungepata maandalizi ya kutosha, tungekuja na ngao, katoto ketu kangao kamerudi nyumbani na kameanza kunawiri. Tungekuja na kispika kwa ajili ya kuamsha, lakini tungekuja na ngamia wetu
Oh yeah. Na wakachukua mbuzi yao.
na kibegi. Alafu kibegi amekumbusha mtu wa daima mwiko. Jamani, asanteni sana, nawapenda sana. Tukutane uwanjani, na siku hiyo tunatakiwa kuwa wengi zaidi kuliko wao. Makunduchi, tangu tunakuja huku njiani naona kuna mashabiki wengi sana huku kusini. Manake ni kwamba siku hiyo tunapaswa kuwa wengi. Sisi ndio wataalamu wa kujaza uwanja.
Oh yeah.
Sisi ndio wataalamu wa kujaza uwanja. Na siku hiyo twendeni tukajaze uwanja, tuwe wengi zaidi, tushangilie wengi zaidi, tuoneshe kwa mfano sisi ni watu wa aina gani. Tuna wajibu wa kuwasaidia watu, kuwafundisha vitu vya kufanya. Kwa hiyo kesho kutwa Ijumaa tukaoneshe watu namna ya kuja kwa wengi, namna ya kushangilia, lakini kubwa kabisa namna ya kupiga mpira mkubwa na kupata ushindi. Leo nipo kama Ahmed Ally, kesho kutwa nitakuwa kama Master Chief Robertinho. Na mnajua Robertinho tangu amekuja hapa nchini Tanzania, wakati Tanzania inapata uhuru, hajawahi kufungwa na Yanga. Na mimi nikiwa namwakilisha huku Makunduchi siwezi kufungwa na Yanga. Tutawapelekea pumzi ya moto. Asa.